Wakulima wa zao la korosho katika mikoa ya kusini kwa mara ya kwanza katika msimu huu wa mwaka 2016-17 wamefanikiwa kuuza kilo moja ya korosho ghafi kwa bei ya shilingi 3670, bei ambayo haijawahi kutokea tangu minada ya korosho ianze kufanyika hapa nchini. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, viongozi wa vyama vikuu vya ushirika vya TANEC na MAMCU wamesema bei hiyo imepanda kutokana na soko kuwa zuri na lenye ushindani wa wafanya biashara wanaokuja kununua korosho nchini. Tujiunge na Martina Ngulumbi kwa taarifa kamili.
Agizo la serikali la kutaka wakulima wa korosho washirikishwe kwenye minada limefanyiwa kazi na viongozi wa vyama vikuu vya ushirika wa mikoa ya Kusini, ambapo barua za kuomba tenda ya kununua korosho zilikuwa zinasomwa mbele ya wakulima na mwisho wake wakulima wanachagua bei kubwa kuliko.
Hata bei ya leo mliitarajia? Ilishawahi kutokea katika historia ya korosho?
Mtu wa kwanza anaitwa Maviga East Africa. Yeye ameomba kununua korosho tani 400 ghala la Mtandi kwa bei ya 3650.
Baada ya wakulima wa vyama vikuu vya TANECU kutoka wilaya ya Newala na MAMCU kutoka wilaya ya Masasi ambao wamehudhuria minada iliyofanyika katika maeneo yao na kuchagua bei iliyo juu, wakawa na haya ya kusema.
Nashukuru tu kwa pamoja kwa mfumo ulioweka.
Bei ya korosho hata mwaka mmoja baba yangu toka amezaliwa hajawahi kuuza hata shilingi 2500. Sasa lile swala ni swala ambalo sisi tunalishukuru.
Viongozi wanaosimamia korosho kutoka vyama vikuu hivyo wamesema mfumo wa mwaka huu utawanufaisha wakulima, huku mkuu wa wilaya ya Masasi Selemani Mzee akiwataka wanunuzi hao kulipa fedha kwa wakati.
Kwa sisi kwetu kama chama kikuu tunaona ni faraja, kwa sababu wale wakulima wenyewe wanafanya maamuzi moja kwa moja bila kufanyiwa na watu wengine au wawakilishi wao.
Bei ya 3650 haijawahi kutokea. Kwa mfano hata mwaka jana msimu ulioisha 2015-16 bei ya juu kabisa ilikuwa 2900.
Wakulima kero yao kubwa ni kucheleweshewa malipo. Mliyenunua leo, hakikisheni ndani ya siku 6 mmepeleka fedha benki, mmelipa.
Korosho zinakuwa na bei sana mwezi Oktoba na Novemba. Kwa hiyo ni vizuri wakulima wangu wachukue changamoto, walete korosho zao kwenye vyama vya ushirika vya msingi tayari kuleta kwenye maghala mauzo na mara.
Katika minada ya kwanza iliyofanyika kwa wakulima wa Newala na Masasi na kutoa fursa kwa wakulima kuchagua bei. Kwa mnada wa wakulima wa Newala uliofanyika Tandahimba, korosho itanunuliwa kwa shilingi 3670 kwa kilo moja kwa chama kikuu cha TANECU, huku wakulima wa chama kikuu cha MAMCU wilaya ya Masasi watauza kwa bei ya juu ya shilingi 3650 na bei ya chini shilingi 3577. Maritina Ngulumbi, TBC Mtwara.